Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameposti vitu vingi sana, na mimi niko hapa kukusogezea vyote bila kuacha hata kimoja. Zuchu jana alikuwa na matukio mengi, alikuwa na show ya harusi, lakini pia baada ya kutoka kwenye harusi pale nyumbani akaandaa kigoma cha kuenjoy na marafiki zake. Baada ya kigoma Zuchu bwana kaingia jikoni kumpikia bwana. Zuchu bwana akaingia jikoni kumpikia bwana, na vyote hivyo kaviposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat huko, ukipita utavikuta. Na hapa Zuchu anasema baada ya yote tumpikie mume breakfast kwanza. Sasa ni asubuhi, kumekucha. Zuchu richa heka heka zote za usiku anakuambia panapokucha tu lazima ampikie mume wake breakfast. Lazima ampikie mume wake breakfast. Hilo ni la lazima, hilo ni la muhimu kwake Zuchu. So maana yake ni kwamba Zuchu kwa sababu hapa alikuwa kwake, maana yake ni kwamba Diamond Platnumz siku ya jana alilala kwa Zuchu. Unaona bwana, alilala kwa Zuchu. Na yes, ratiba ziko hivyo kwamba hata Diamond alishagawahi kulisema hili kuwa mara nyingi sana aga anapenda kwenda kwa mpenzi wake Zuchu kupumzika kule, kutuliza mawazo akiwa na stress na nini, anaenda pale kwa Zuchu na sio huku nyumbani kwake. Sasa watu ndo hapo ambapo maswali mengi aga yanaibuka kwamba hawa watu wameoana, sasa kivipi tena kila mmoja anaishi kwake? Hiyo ni ndoa gani hiyo ya kila mmoja kuishi kwake? Lakini ndio hivyo mipango ya watu hutakiwi kuifuatilia sana. Fuatilia mambo yako. Watu wana mipango yao. Watu wana mipango yao. Fuatilia ya kwako. Fuatilia ya kwako, achana na ya watu. Watu wana mipango yao. Watu wana mipango yao. So ya hapa Zuchu bwana pale nyumbani kwake asubuhi na mapema kumpikia bwana breakfast. Na akaposti hapa video na akaja akaonesha hiyo breakfast ni viazi vitamu, samaki na kichai cha rangi chenye tangawizi, inawasha kama haiwashi. So hiyo ni breakfast ambayo anadai kuwa alimpikia bwana. Viazi vitamu, samaki pamoja na kichai cha rangi tangawizi inawasha kama haiwashi. Chai ya rangi yenye tangawizi ambayo Zuchu anakuambia inawasha kama haiwashi.
Nipepee kwa hisani, nilale huku nasema na wewe pembeni, polepole wakijua mengi. Ajabu wasiamini, ninapoipata mimi. Wanatuonea baya, hawapuuzi Mungu. Yashari watuombea, yatufike walimwengu. Yashari watuombea, yatufike walimwengu. Yashari watuombea, yatufike walimwengu. Yashari watuombea, yatufike walimwengu. Hata haya na mambo walimwengu. Hata haya wana niwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananipoteza. Hawaniwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananipoteza. Zuchu, unanitia doa.
Yatufike walimwengu.